Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Oh yeah, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bina Online TV, welcome back again. Mimi naitwa Charles Michael Zanita SOKOLO Sokolo Brand, the CEO kutoka hapa Bina Online TV. Karibuni sana. Kama unafahamu kwamba niko hapa kukusanua habari zote za entertainment ambazo zinakuwa zimehappen sehemu tofauti tofauti. Sasa leo bana, mida fulani hivi nilipata nafasi ya kukutana na msanii kutoka kwenye recording label ya Konde Gang. Hapa namzungumzia Ibraah. Bana, nilikutana na Ibraah leo mitaa fulani hivi na tulipiga naye story nyingi nyingi sana, kitu ambacho kimepelekea mimi kuingia studio na kukuletea vitu ambavyo nilizungumza naye. Moja ya vitu ambavyo nilizungumza na Ibraah ni kuhusiana na issue nzima yeye kudrop album. Ilikuwa kwamba mwezi huu nadhani alikuwa anatakiwa kudrop album, lakini imeshindikana. Na imeshindikana kwa nini? Kwa sababu ambazo yeye mwenyewe alizitaja kuwa uongozi wake, na hiyo ni moja kati ya sababu ambazo msanii Ibraah kutokea Konde Gang alinieleza kwamba asingeweza kuachia album yake ikiwa mwezi mtukufu umekaribia, kwa hivyo aliamua kuahirisha zoezi hilo. Lakini moja kati ya vitu ambavyo nilimuuliza pia ni kuhusiana na story ambayo imeonekana kusagaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na video ambayo ameiachia ya Lala kufanya kupata views zaidi ya 300,000 kwa sekunde kama 20 hivi kama sijakosea. Ibraah aliniambia bwana, si kitu ambacho yeye mwenyewe amekishangaa kwa sababu yeye alitamani kuona views zimekuwa nyingi zaidi ya hizo 300,000 kwa sababu anaamini kwamba followers ambao wako nao Instagram wanatosha kabisa kufikisha view hizi hapo, kwa sababu anaamini kwamba nguvu yake kubwa iko kwenye mtandao wa Instagram, hivyo kufikisha views 300,000 kwa sekunde hizo ambazo nimekutajia hapo nyuma ni kwamba ni kitu ambacho kilikuwa ni cha kawaida sana, hivyo hakushangaa kabisa, licha ya kwamba kimetrend kwenye mitandao ya kijamii kuonekana mwamba design kama alinunua views hivi na vitu kama hizo hapo, lakini yeye hajaonyeshwa kushangazwa na tukio hilo hapo, kwa sababu yeye anaamini kwamba angeweza kupata views nyingi zaidi ya hizo, kwa sababu kwa muda ule wa sekunde 20 anaamini kwamba kutokana na nguvu ambayo yuko nayo na mashabiki wake angeweza kufikisha views hata milioni 1 peke yake kwa sekunde hizo 20. So wewe unaonaje, ni kama mwana alinunua views ama nguvu yake na mashabiki zake waliweza kufanikisha hilo? Tudondoshee chini hapo kwenye comment, tuandikie nini ambacho nahisi. Lakini Ibraah bana, niliendelea kuzungumza naye na kumuuliza maswali tofauti tofauti. Pia nilimuuliza kuhusiana na msanii Baba Levo. Tunafahamu kwamba day back, siku za nyuma hivi, msanii Ibraah alienda nchini Marekani kufanya shows na aliposti show zake ambazo alifanya huko, licha ya kuposti, lakini pia Baba Levo alijitokeza akasema kwamba hajajaza show yoyote na show ambazo amefanya hazijajaza kabisa kabisa. So Ibraah aligoma kuzungumzia hilo, lakini pia nilimuuliza kama aliwahi kukutana na Baba Levo anywhere, sehemu yoyote. Alisema waliwahi kukutana kwa Dick Sound, sehemu ile ambayo tunafahamu kwamba mastaa wengi wanaenda kupimp magari yao pale kwa mtu mzima Dick Sound. Walikutana naye hapo na nilimuuliza kama alizungumza naye, alisema alimpa heshima yake tu kama brothers, and baada ya hapo mambo mengine yaliendelea. Pia nilimwomba niambie kuhusiana na comment ambayo Baba Levo alitoa kwenye video yake kuhusiana na Video Vixen ambaye alishiriki naye kwenye video ya Jipinde, kwamba Baba Levo alisema Video Vixen ana pua kubwa sana, lakini Ibraah alisema pia, unajua Baba Levo ni mtu ambao anahitaji kuonekana kwa watu, lakini pia ni mtu ambaye kadri anavyofanya vile ndivyo anavyojiingizia kipato. Hivyo alisema kwamba hakumlaumu sana na wala hakushtushwa sana na comment hiyo ya Baba Levo kwa sababu anajua ndio kazi ambayo Baba Levo anafanya kujiingizia kipato. E bana, nilizungumza na Ibraah mambo mengi sana, sitaweza kuyamaliza yote ambayo nilizungumza naye. Swali la mwisho ambalo niliweza kumuuliza Ibraah ni kuhusiana na watu ambao wanatoa negative comment kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu amekuwa na akipata negative comment like yo man hujui na vitu kama hizo hapo. Nilimwambia kwamba yeye anazungumziaje swala hilo, hasa katika issue ambayo imetokea hivi juzi kati ya yeye kupata views nyingi sana kwa sekunde. Yeye mwenyewe Ibraah alisema kwamba watu ambao wanazungumzia hiyo ni kama haters, anawachukulia ni watu ambao hawajielewi na hawajitambui na wala sio mashabiki zake, kwa sababu anaamini mashabiki zake hawezi kutoa comment kama hizi hapo. Lakini pia alisema wale ambao wanamcomment au wanampa negative comment wajiangalie wao na yeye kwamba nani ana uwezo zaidi, nani yani kama Una mbattle Ibraah, basi jiangalie kwamba je, una uwezo wa kumbattle, amekuzidi nini na kitu gani ambacho unaweza kumbattle nacho. Hicho ndicho ambacho Ibraah alizungumza kuhusiana na watu ambao wamempa negative comment kwenye issue ya view yake ya hivi karibuni. E bana, kaa hapo ambapo ulipo. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brown, the CEO kutoka Bina Online TV. And don't forget that I'm your mama favorite boy. Kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe right now ili uweze kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tunakuletea update mbalimbali za michezo pamoja na entertainment kama hizi hapa. Till next time, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.